Mgombea urais nchini Ecuador auawa kwa kupigwa risasi. Viongozi wa Niger wakutana na wajumbe kutoka Nigeria. Na rais wa Uganda akemea shinikizo la Benki ya Dunia kufuatia usitishwaji wa mikopo. Habari kamili. Kampala. Rais wa Uganda Yoweri Museveni ameishtumu Benki ya Dunia kwa kutumia pesa kujaribu kuishinikiza serikali juu ya sheria yake yenye utata dhidi ya mashoga na kusisitiza kuwa hawahitaji shinikizo kutoka kwa mtu yeyote kujua jinsi ya kutatua matatizo katika jamii yao. Museveni aliyetia saini sheria hiyo dhidi ya mashoga amesema Waganda watajiendeleza kwa kupewa mikopo au la, akisema inasikitisha kuona Benki ya Dunia wanathubutu kuwalazimisha kuacha imani, utamaduni, kanuni na uhuru wao kwa kutumia pesa. Benki ya Dunia ilisema siku ya Jumanne kuwa sheria ya Uganda ya kupinga ushoga kimsingi inakinzana na maadili ya taasisi hiyo na kwamba inasitisha mikopo kwa taifa hilo na hakuna ufadhili mpya wa umma utakaowasilishwa kwa bodi yake ya wakurugenzi ili kuidhinishwa kwa sasa. Hata hivyo, viongozi wa Uganda wamesema wanaendelea mazungumzo na Benki ya Dunia. Quito. Mgombea urais wa Ecuador Villavicencio ameuawa kwa kupigwa risasi hapo jana na mtu asiyejulikana wakati akiwa kwenye kampeni za uchaguzi katika mji mkuu wa nchi hiyo Quito. Taarifa hiyo imetolewa na rais wa Ecuador Guillermo Lasso aliyesema kuwa kitendo hicho kitaadhibiwa. Fernando Villavicencio mwenye umri wa miaka 59 na mwenye watoto watano alikuwa mmoja wa wagombea wanane katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Agosti 20 mwaka huu na alikuwa mwanachama wa vuguvugu lenye dhamira ya kuijenga Ecuador. Alikuwa pia mkosoaji mkubwa dhidi ya ufisadi hasa wakati wa serikali ya rais wa zamani Rafael Correa kuanzia mwaka 2007 hadi 2017. Mauaji hayo yanajiri huku kukiwa na wimbi la ghasia katika taifa hilo la Amerika ya Kusini linaloshuhudia pia ongezeko la biashara ya dawa za kulevya na mauaji ya kikatili.